Hujambo rafiki. Je, wajua ya kwamba teknolojia ni njia moja ambayo watu wameweza kutafuta ajira nayo? Pia ni njia ambayo watu wameweza kujifunza mengi haswa kwa njia ya mtandao. Lakini isipotumika vilivyo, basi inaweza haribu mengi. Leo tutamuona msichana mmoja ambaye aligundua jambo hili kwa njia yake ya kibinafsi. Je, utayari kwa masimulizi? Haya ndiyo masimulizi ya Sisimizi.
Masimulizi ya Sisimizi.
Kiota alikuwa msichana mmoja mrembo kupindukia, yani hurulaini. Alipenda sana urembo na alitarajia kufanya kozi ya tamasha ya ulimbwende. Wakati mwingi aliutumia muda wake kwa kutazama picha na video za watu waliokuwa wakifanya ile kazi. Alijifunza kujipodoa, kuzinyoa nyusi, kupaka rangi midomoni, kucha pia akapaka rangi, nywele zake zilizokuwa za singa akazisonga mitindo ya kisasa, kisha akapiga picha na kuzitia kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa na mitandao ya aina zote na kote kule alizituma picha na video. Kila siku hakukosa kupiga na kutuma picha. Leo angepiga huku amevalia rinda fupi na nyekundu, kesho angepiga akiwa amevalia kinyasa, kesho kutwa angevalia suruali ndefu, mtondo angekuwa ameishika nywele kwa upande wa kichwa wa kushoto, mtondogoo angeruka toka juu ya ndoo huku ameutoa ulimi nje ya mdomo na siku zake zilijawa tu na upigaji picha. Aliuzoea huu mtindo kwa muda mrefu, na walimu shuleni walianza kugundua ya kwamba kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yakimvuruga mawazo. Walipochunguza kwa makini, walitambua kumbe Kiota, msichana ambaye alikuwa mwerevu darasani na mwenye roho nzuri, alikuwa amebadilika. Aliwazungumzia wenzake kwa utukutu, hakufanya kazi zake za shule, na walipoangalia vitabu vyake na mitihani, alikuwa hatii bidii wala kufanya kazi zake kwa makini. Walimu waliamua kuwaita wazazi wake Kiota shuleni ili kuwajulisha hali ilivyokuwa. Babake Kiota aliwasili shuleni wakati wa mapambazuko. Mwalimu mkuu alikuwa tayari kumweleza yule mzazi matukio yaliyokuwa yakitendeka. Baada ya kusikiza kwa makini, mzazi alikimya kidogo, hatimaye akasema, Kiota amekuwa mtoto tofauti na yule tuliyemjua muda mfupi uliopita. Nyumbani, yeye hushinda kwenye chumba chake. Hazungumzi na mtu yeyote, hasaidii kwa kazi za nyumbani, na anapoulizwa anachokifanya chumbani, anajibu kwa kusema, nafanya kazi za shule. Amekuwa mdanganyifu, anajibu kwa utukutu na bila heshima. Hata ndugu zake wameshindwa kuzungumza na yeye kabisa. Basi mwalimu mkuu alimuita mwalimu wa darasa la kina Kiota na wakazungumzia jinsi ya kumsaidia Kiota. Wakamuita Kiota kutoka darasani na alipoelezwa sababu ya mkutano huo, alianza kudondokwa na machozi. Aliomba msamaha kwa mzazi wake pamoja na walimu. Papo hapo akaamua kueleza shida aliyokuwa nayo. Alisema ya kwamba alipoanza kupiga picha na kutuma mitandaoni ilikuwa ni mzaha na kwa raha zake tu. Lakini alivyoendelea kutuma picha na akapata wafuasi wengi, alishikwa na hamu ya kuwaigiza wafuasi wake na akapata marafiki wengi mtandaoni. Alizidi kusema ya kwamba pale mtandaoni alipatana na wavulana wa rika lake ambao walimsihi awatumie picha na video zake akiwa amevalia chupi pekee na hata akiwa uchi. Kwa bahati nzuri, hakuwa ametuma picha wala video zozote kama hizo kwa kuwa hakuwaamini wale vijana. Mwalimu mkuu alizidi kumwagiza Kiota na kumweleza Kiota ya kwamba angedhubutu kutuma zile picha, zingewekwa kwa tovuti ambayo huwekwa picha kama hizo na huonekana duniani nzima na huishi pale mtandaoni milele.
Kiota alisikiza kwa makini na akaahidi ya kwamba angebadilisha mitindo yake. Kutoka hapo, Kiota alirudi kuwa mtoto mwenye tabia nzuri, akatia bidii shuleni, akaanza kuwasaidia wazazi na ndugu zake nyumbani. Picha nazo, ingawa aliendelea kupiga, alipunguza mara aliyokuwa akipiga na pia alizokuwa akizituma. Aliwapunguza marafiki wa mitandao, akabaki na aliowatambua tu. Kiota alizidi kusoma na baadaye akaweza kusoma kozi ya tamasha ya ulimbwende na akafaulu sana maishani. Masimulizi ya leo yametamatia hapo. Je, kutokana na masimulizi haya, wewe umejifunza nini? Mimi nimejifunza ya kwamba usilolijua ni usiku wa manane. Tafadhali mweleze mwenzio, mwalimu au mzazi wako somo ambalo umejifunza hapa. Kwa heri, tuonane wakati ujao. Uwe mwema kwa watu, wanyama, mimea na mazingira. Kwa heri rafiki.
Masimulizi ya Sisimizi.